Leo nimeamini ule msemo wa Kiingereza unaosema all decision making having your hands, kwamba maamuzi yote yapo mikononi mwako. Unajua ni kwa nini? Basi endelea kubaki nasi tukufahamishe ni kwa nini. Mtazamaji wa BLTV, karibu uifahamu historia ya mchezaji aliyedumu kwa muda mrefu sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba takribani miaka 11, na huyo si mwingine ni Jonas Gerald Mkude. Jonas Gerald Mkude, jina lake la utoto alifahamika kwa jina la Jonas Mwakindagi. Mkude alizaliwa mwaka 1992 Kinondoni B, Dar es Salaam. Makuzi yake yalikuwa huko huko Kinondoni B. Alianza elimu yake ya shule msingi mwaka 1998 katika shule ya Nanasifu na kumaliza mwaka 2005. Aliendelea na masomo ya sekondari mwaka 2006 na kuhitimisha masomo ya sekondari mwaka 2009. Mkude alikuwa akipenda sana soka kuliko mchezo mwingine. Pia alikuwa akipenda timu ya wekundu wa Msimbazi Simba tangu akiwa mdogo. Alianza kuipenda timu hiyo tangu akiwa na umri wa miaka 4. Mwamba huyu amecheza sana chandimu. Wanamichezo, nikisema chandimu nadhani mnanipata zaidi. Mama yake mzazi alimkataza kucheza mpira wa miguu, lakini Mkude hakusikia, kwani mama yake alikuwa anahofia mtoto wake kuumia. Mkude alianza kuzivutia timu zilizokuwa zikimfuatilia na kipindi hicho alikuwa anajulikana kwa jina la Jonas Mwakindagi na sio kama ilivyozoeleka kwa sasa Jonas Mkude. Mkude timu yake ya kwanza kabisa kuichezea ilikuwa inapatikana Mwanza na ilikuwa inaitwa Mwanza United, ambapo alijiunga na timu hiyo iliyokuwa ikishiriki ligi daraja la kwanza Tanzania Bara. Mkude alidumu katika timu hiyo ndani ya mwaka mmoja tu kutokana na timu hiyo inamchenga kummalizia fedha zake za usajili na akaamua kuachana nayo. Baada ya kuachana na timu hiyo, alijiunga na timu ya Kombaini ya Hananasifu ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Timu hiyo ilifanya ziara yake jijini Arusha ya kimichezo ambapo ilikwenda kwa mwaliko maalum. Ikiwa Arusha, viongozi wa Simba waliwatuma wajumbe wake ili kumfuatilia kijana huyo, na Mkude Simba ilianza kuvutiwa naye tangu akiwa darasa la 6 katika shule ya Hananasifu. Simba ilimsaini Mkude na kuamua kumpeleka katika kikosi cha Simba B kwa kuwa alikuwa mdogo sana na kuahidiwa kupelekwa katika timu ya watu wazima hapo baadaye. Akiwa Simba, Mkude aliwezesha timu yake kutoa kombe la Uhai lililoshiriki ligi kuu bara. Mkude alionyesha kiwango kikubwa sana katika ligi hiyo na alikuwa katika listi ya watu watano waliokuwa wakipandishwa katika kikosi cha watu wazima mwaka 2011. Mkude amechukua tuzo mbalimbali ikiwemo tuzo aliyechukua Disemba 21 ya mchezaji bora wa mwezi. Mkude ana historia ya kucheza dabi nyingi sana. Mpaka sasa amecheza dabi 30. Mkude kwa sasa ni mchezaji wa Young Africans na alisainiwa mwaka 2023-24 kwa kandarasi ya mwaka mmoja. Wanayanga wanajivunia kuwa na mwamba huyo, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba wanajivunia sana kuwa na mwamba huyo. Kila lenye mwanzo haliwezi kukosa kuwa na mwisho, na hiyo ni historia fupi sana inayomhusu Jonas Gerald Mkude, mwamba aliyedumu takribani miaka 11 katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mwandaaji wa makala hii na kuletwa kwako na Razaki Mkuruma. Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kujipatia taarifa mbalimbali. Mtazamaji wa BLTV, pengine ni kuache na swali lifuatalo. Je, wanayanga kumweka benchi Jonas Gerald Mkude, tuseme kiwango chake kimekwisha au nini sababu inayomfanya Jonas Gerald Mkude kukaa benchi kwa sasa. Asante.